Kata Chipakini ndugu zangu jamani, hapa ni Kata Chipakini jamani, angalieni, angalieni jamani. Ui! Ndugu zangu, naomba msaada, tunaomba msaada ndugu zangu jamani, hapa ni Kata Chipakini, tunaomba msaada jamani, ndugu zangu, hapa ni Kata Chipakini, hapa tunaona jamani, ndugu zangu, hapa ni Kata Chipakini, barabarani, barabara kuelekea Singida.
Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mutewele. Kikubwa usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ikiwa ni siku kadhaa sasa tangu mafuriko yaendelee kuitesa wilaya ya Hanang' katika mji wa Katesh mkoani Manyara, bado watu wengi wameendelea pia kuhakikisha wanaendelea kusaidiwa, lakini pia kupewa misaada kutoka kwenye taasisi pia na mashirika ya umma. Hivi ndo ambavyo naangalia hapa ni vile ambavyo Hanang' ilivyokuwa, na jitihada za serikali zimeendelea pia kuweza kuhakikisha mtu ambaye ameathirika anapatiwa matibabu, lakini pia vifo ambavyo vimetokea mpaka hivi sasa ni 69, huku majeruhi wakiwa ni 117 ambao wamejeruhiwa kupitia mafuriko haya ambayo yametokea pale. Lakini chanzo cha mafuriko haya inaelezwa kwamba ni mlima Hanang' ambao wenyewe una miamba dhoofu kabisa ambayo imesababisha kuweza kutoa lile tope ambalo lilikuwepo kwenye mlima huo, na baada ya hapo yakaweza kumwagika kwenda moja kwa moja kwa wananchi ambao imetokea hayo mafuriko. Na ukiangalia hapa mtazamaji, utaona namna ambavyo mafuriko yameweza kuathiri zaidi Katesh na namna ambavyo magogo, matope mazito pia amekuwa akiendelea kuitesa Hanang'. Lakini pia Rais Samia ametoa pole za rambirambi na ameweza kuhakikisha anawajulia hali wale wote ambao wameathirika, lakini pia na kushiriki kwenye upande wa mazishi. Na ukiangalia hivi karibuni Rais Samia alisema kwamba atahusika kwenye upande wa mazishi, kila kitu ambacho watapatiwa watu ambao wamefiwa basi atahudumia, ama hii serikali itahudumia kupitia hivyo. Lakini pia akazungumzia kuhusiana na wale waathirika ambao ni majeruhi wa mafuriko pia watasaidiwa. Lakini tumeona pale Hanang' watu wanalalamika, wengine wamepoteza milioni 92, wengine pia wamepoteza milioni 26, wengine wamefukiwa vifusi kwa biashara ambazo walikuwa wanazifanya. Watu wamelalamika wengi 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 sana, na kama ambavyo unaona hapo namna ambavyo mafuriko yalikuwa yanatokea pale Hanang', na gari, vitu mbalimbali vimeweza kufukiwa, watu wameokolewa, wengine wamekuwa wakitolewa mikono mle, maiti nyingi zimekuwa zikiopolewa kupitia hivyo ambavyo mafuriko yameweza kutokea pale. Lakini sasa siku ya leo kiongozi wa Chadema pia atakuwepo Hanang', lakini pia na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia atakuwepo pale Hanang' katika mji wa Katesh ambao ni mji ambao ulikuwa unakuwa sasa kwa haraka zaidi kibiashara. Lakini wakati mamia ya Watanzania walioathiriwa na maporomoko ya matope kutoka mlima Hanang' wakimsubiri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yametarajiwa kutembelea maeneo hayo leo. Kituo cha mabasi yaendayo mikoani kilichopo mji wa Katesh kimeanza kutumika. Tumeona jitihada ambazo Rais Samia ameendelea pia kuzifanya, na jana alisema kwamba anataka Katesh iwe safi safi kabisa. Kwa hiyo namna gani ambavyo serikali imeendelea kupambana pia. Leo Alhamisi Novemba 7 mwaka 2023, kupitia Mwananchi Digital wameshuhudia mabasi makubwa ya mikoani, magari madogo ya kubeba abiria maarufu kama daladala na Noah zinazofanya safari zake za Singida, Babati na maeneo mengine zikiwa zinaendelea katika kituo cha mabasi kupakia na kushusha abiria. Kwa hiyo tumeona sasa watu wameanza kusogea maeneo ya Manyara kuweza kupata huduma zao za msingi ambazo wanatarajia kuweza kuzipata. Lakini tangu kutokea maporomoko ya matope usiku wa kuamkia Disemba 3 mwaka 2023, kutokana na eneo hilo kujaa tope, mabasi makubwa na magari hayo madogo yalikuwa yakipakia abiria na kuwashusha katika eneo la Njaki na wengine nje ya kituo cha mabasi hayo kilichopo barabara kuu ya Babati hadi Singida. Watu wanaogopa bwana. Ukiangalia watu ambao walikuwa wanaogopa namna ambavyo mafuriko yale yalikuwa yakiathiri, kulikuwa hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kupita zaidi ya magreda ama makatapila yale ambayo yanaweza kutoa vifusi, na mtu huwezi ukapita na chombo chochote kile cha moto zaidi ya hivyo. Hapana, mimi kikubwa nikwambie usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa endelea kutufuatilia sisi Baharia TV. Tukutane tena wakati mwingine.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.